Dkt. Bonface Erute, Mmwakilishi Wadi Wa Amukura Magharibi katika Kaunti ya Busia, ameanzisha mpango mpya wa maduka ya dawa ya kuzunguka ili kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na kupunguza gharama kubwa zinazopatikana katika maduka ya dawa ya kibinafsi. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Mradi huu unaolenga kuhakikisha kwamba zahanati zote nne katika wadi hiyo zimejaa dawa zote muhimu, unatarajiwa kuboresha sana huduma za afya katika eneo hilo. Mradi huu ulioanzishwa na Daktari Erute, Mmwakilishi Wadi wa Amukura Magharibi, na kufadhiliwa kwa takribani shilingi milioni 1, unatarajiwa kuziba mapengo makubwa katika utoaji wa huduma za afya na kusaidia ustawi wa jamii kwa ujumla.
Mambo ya dawa kukosekana katika nini hospitali zetu. Nataka kuripoti kwamba tumehakikishwa na pengine iliripotiwa kwamba ile revolving ward pharmacy dawa ambaye inagharimu milioni 1 imeweza kuleta katika ile hospitali, na niko na mazungumzo na waziri wa afya ambaye ni naibu wa gavana kwamba atengeneze hafla ya kuja kuzindua rasmi ile revolving ward pharmacy, na ile dawa ambazo ziko pale itapatikana kwa bei nafuu, itapunguza ile gharama ya kwenda kutafuta dawa bei ya Busia ama Kocholia, ama pia kupata dawa gushi zile ambazo zinauzwa katika zile chemist ambazo wanafanya biashara. Pia katika yale madawa ambayo tunaweza kuagiza inalenga kabisa hizi non-communicable diseases, mambo vitu kama sickle cell, hypertension na zingine. So zile madawa zitapatikana pale ili wananchi waweze kupata nini, kupata huduma kwa karibu.
Daktari Erute alisisitiza kwamba mradi huu unalingana na lengo la serikali ya Kenya Kwanza la kufikia upatikanaji wa huduma za afya kwa wote.
Wazo si geni kwa sababu hata wale washirika wengine ambao wana partners ambao wana support health sector kama Ampath wamekuwa na ile revolving ward pharmacy kwamba dawa hizi zinanunuliwa na serikali, ikiletwa pale kwa zahanati zinanakuliwa kama dawa ambazo zinaenda kusaidia wananchi kupata nini huduma. So what we are saying is a target ni kwamba hizi dawa ziletwe na ziuziwe mwananchi kwa bei nafuu. Hakuna kitu ya bure ambayo inashikana na pia na ile FIF bill ambayo tulipitisha ama FIF Act kwamba zile huduma ambazo unaweza kupata utailipia kwa gharama ya chini kiasi.
Kwa kuboresha upatikanaji wa dawa muhimu katika zahanati za mitaa, mradi huu unachukua nafasi muhimu katika kufanya huduma za afya zipatikane kwa kila mtu, hasa wale walioko katika maeneo yasiyohudumiwa vya kutosha. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kaunti ya Busia, jina langu ni Faith Nyongesa.